Maswali yangu yako mawili tu. Swali la kwanza ni kuhusiana na template ya bidding document ambayo itakuwa standard. Kiongozi aliyotoka kutoa uwezeshaji amesema zamani tulikuwa tuna adopt kwa jinsi tunavyotaka. Ni sawa kwa sababu katika bid data sheet option ilikuwepo na katika special condition of contract option ilikuwepo. Je, template itakao kuja sasa hivi itakuwa haina hizo option? Kwa sababu ni lazima uadapt ili kuendana na mazingira ulionayo. Moja hiyo. La pili, mimi najua kiuchumi mipango sio matumizi. Sasa hivi tunasema tunakwenda e-contract ina e-payment. Je, mapato ya serikali, kwa sababu resources, financial resources ni limited na wants ni nyingi, inawezaje kuweza kukaa hii sawa sawa ili iweze kutusaidia sisi watumishi, isaidie taasisi zetu kuwa na integrity, lakini pia isaidie wale masupplier na wazabuni kuweza kufanya kazi na kupata hela zao? Asante.
Swali langu linakwenda kwa Jonas Mapunda. Aliongelea kuhusu lile swali kuhusiana na 10% ya upendeleo kwa zile local company. Yaani maybe kati ya kampuni ya nje na kampuni ya ndani au kampuni ya mkoa na mkoa. Sasa nitaka nielewe hiyo 10% inatokea iwapo kama vigezo vinafanana au vinatofautiana kidogo, au hii 10% anabebwa kwa vigezo vipi?
Nina ishu mbili. Ishu ya kwanza ni upande wa negotiation. Sheria inaruhusu kufanya majadiliano, lakini haijatoa ukomo au pasenti ya majadiliano. Swali ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi na timu ya majadiliano kwamba wakati wanafanya negotiation inawapa room ku negotiate kiasi gani, kupungua kiasi gani kutoka katika estimates. Lakini kitu cha pili ni kanuni namba 216 ambayo inasema zabuni yoyote ambayo imekadiriwa awali, ikitokea mzabuni amebidi gharama zinazozidi budget ya taasisi iweze kukataliwa. Swali langu ni kwamba inakataliwa wakati gani? Wakati wa negotiation au anayependekeza ikataliwe ni nani? Timu ya negotiation au HPMU?
Kuna wakati tenda zinatangazwa. Sasa baadhi ya wazabuni hamzioni, ila baadhi wanaziona, na pengine labda una mzigo huo huo, wanakuja wanakuuliza wewe bei, unawatajia, unatafuta NeST wewe uoni, unatafuta uoni, baadaye mwingine anaomba anapewa. Sasa sijui mnazingatia nini kwamba mwingine anaweza akasesi akaiona hiyo tenda, mwingine asione. Hilo swala la kwanza. Swala la pili, tenda inatangazwa, tenda duration labda ni siku 120. Mnaomba muda wa kusubmit unafika, mna submit. Baada ya kusubmit hata ripoti inatoka, pengine unaweza ukawa ndo lowest bidder, yani wewe ndo nani mwenye bei ndogo sana. Sasa siku zinapita, hakuna update, hakuna taarifa kwamba sasa tuna award tenda kwa nani, ambaye chochote, mpaka siku 120 zinaisha. Sasa hatujui mpaka leo tunasubiri sasa. Hata yawezekana hata miezi mitatu minne. Tunaomba ufafanuzi kwenye hayo.
Baadhi ya wazabuni nikiwepo mimi nimeshashinda baadhi ya tenda kwa bei halisi ambayo imeonekana kwenye NeST, lakini imekuwa changamoto sana. Ukishashinda hiyo tenda wanakuita kwenye negotiation, wanakushusha tena. Hiyo limekaa vipi?
Unakuta supplier ameweka labda discount ya 1%. Tunategemea tunapoenda kutoa mkataba kuwe na segment kule chini, labda total amount, VAT inclusive plus discount iwe nani, lakini ni kama kipo discount mtu anaweka, lakini unabidi uje kufanya manual sasa mwisho.
Wanatangaza tenda kwenye mtandao, unaomba. Kwa mfano, wanaweza kukuambia kwamba wanataka walinzi let's say 50. Unakubali tenda, unaweka bei zako, lakini baadaye sasa Umeshashinda tenda, unakuja kuonyesha malindo ambayo yako nje ya mkoa au mbali kabisa remoteness, which means kama unge specify tenda yetu inahitaji walinzi sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, umeona, ungeweka rate kulingana na zile gharama za nini za uendeshaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nauliza, nimeshashinda tenda, baadaye nimegundua kwamba ile tenda ilikuwa na nani na figisu figisu fulani, kwamba kuna concealment of information. Kipi kifanyike hapo?
Lakini swali langu nilikuwa nauliza sehemu ya upendeleo hasa wa special groups, yani makundi. Kwa mfano kundi lile katika mjumuiko wao wameungana, lakini kuna mmoja ni mtaaluma katika eneo fulani. Je, hiyo itakuwa declared kama interest wakati wa award au itakuwa treated vipi?
Hizi ratio, mfano tunaposema minimum debt to equity iwe moja, nilitaka nione hiyo mfano katika zote hizo. Kuna moja inaonyesha mtu ili aqualify awe na mzigo mkubwa mno wa madeni. Sasa kweli tunahitaji mtu kuwa ana debt kubwa sana ili ashinde au ana debt kidogo ili ashinde? Tumekuwa na hiyo kitu inatusumbua. Hebu kama tutapata clarification kwenye hizi ratio vizuri.
Asante. Hapa tumeacha.
Malalamiko ya malipo. Sasa hapa nataka pawe clear. PPAA, Public Procurement Appeal Authority, hawaendi ndani ya mambo ya kibiashara wakati mkataba umesainiwa unatekelezeka, unless hilo tatizo lilikuwa la mchakato wa kiununuzi. Malipo mmeshasainishana mkataba, amechelewa kukulipa, umefanya hujalizika, iko mahakama ya biashara, au chukua vifungu vya mkataba vilisemaje kama mkataba ukitokea mgogoro mle kwenye GCC, General Condition of Contract na Special Condition of Contract, zimewekwa procedure kama kuna bit ile normal discussion, mmeshindwana, mtamita arbitrator, mtashindwana, nendeni mpaka mahakama ya biashara ndio watakayoamua, lakini sio PPAA. Sasa shida kubwa ambayo naijua kwa Watanzania, wazabuni hapa hamjauliza swali moja, ila kuna mtu alilichangia wakati na present. PE wanasema wewe ukichelewesha utalipa liquidated, yeye akikuchelewesha kulipa interest ni. Is there a fairness? Is the principles of equity? Ule muhimili wa mahakama wa usawa upo? Simona? Kwa hiyo wewe kwenye not kwenye dokezo document, ukishaona mtu amekwambia interest not applicable, omba negotiation, aclarify kwa nini mimi anicharge liquidated damage akichelewa, wakati yeye akichelewa kunilipa anasema not applicable. Na hata ukiandika not applicable kwa watu tu, kwa sababu hawatuelewi sheria, hata akiandika not applicable, ukienda mahakama utapewa haki yako. Yaani ukienda mahakama, hata kama alisema interest hata kuchaji, utaenda kulipwa. Mbaya zaidi, mimi sijui kwa nini Watanzania tunafanya hivi. Makampuni ya local tunachelewesha kulipa na kuwapa adhabu ya kutolipa, lakini Wachina hakuna tenda hata moja ambayo imepata Mchina interest mkasema not applicable. Pii si mko mndani? Mndani head wa PMU hatupo eh? Hamwandikagi not applicable kwenye hizi za local hizi. Zile international mnaweka applicable. Kwa nini mnaweka applicable na mnasema kabisa interest ni kiasi hiki? Hiyo ni dhambi, inatakiwa tutubu. Lashim amezungumzia discount ya 1%. Kinachofanyika, ile discount inakuwa applicable unless ni conditional discount. Huko nyuma ile discount ilikuwa pale, yani ilikuwa haifanyiki, haifanyiwi kazi. Lakini in meantime ukiweka discount inaenda ina deduct.
Na kama haideduct, jamani, naomba nirudie, haki ya kuomba majadiliano sio ya PE tu, hata we mzabuni omba majadiliano. Nataka nijiridhishe, mna hela, mnataka mnipe mi kazi, nikisaini hii kazi mtanipa? Sio unakimbilia tu wewe ni award hii, intention to award. Ile intention to award wakishatoa, kama hakuna negotiation moja ya kuomba, wewe uombi lalamiko, unaomba kwamba mimi kwa sababu ni mshindi, ninaomba kabla sijasaini tufanye nini? Tufanye negotiation kusudi harmonize each and everything. Pascali TNT anasema kanuni, umeshinda bei halisi, changamoto kwenye negotiation ni kushusha kushusha tu. Kushusha kushusha tu. Hivi mmeona hiyo sheria ilivyoandikwa kwenye regulation pale? Hakuna negotiation inayopandisha. Yaani kwa sababu ni takwa la sheria. Any negotiation should be conducted for the purpose of. Au hamjasoma kilichoandikwa? Sasa wewe umeona kabisa huku requirement ni hii. Ukienda kule na kwenye mfumo tulichokifanya, ukifanya negotiation, ukipandisha bei haikubali. Ukitaka kupandisha bei haikubali. Kwa nini haikubali? Kwa sababu watu wengi, shida iliyoko hapa ni kwamba watu wanaenda kunegotiate. Kuna swali lilikuwa linafuatia huko mbele, halafu ajenda walizowekewa kwa ajili ya negotiation zinahama, zinaenda kujadiliwa ajenda nyingine. Sijui kama naeleweka. Na kwa sababu yani mzabuni, hebu wazabuni kuweni na afya ya kibiashara. When you go for negotiation, go there as the person willing to do it and you have the muscles to do it. Sasa unafika pale unakuta unaanza kunegotiate, unamwogopa yule PE. Unamwogopa PE. Sasa unapomwogopa wakati yeye ana haja wewe, sio wewe una haja na yeye. Sio kama naeleweka. Ile zabuni anapotangaza ni ile zabuni anapotangaza, kwa sababu ile sio ofa. Sio kama tunaelewana. Ile tangazo au zabuni iliyoko pale kisheria inaitwa invitation to treaty. Karibu, leta ofa yako. Sasa tunakwenda kujadili ofa yako, hamwendi kujadili matangazo yake. Kwa hiyo kuwepo na hiyo nguvu. Solomon MNC Mwanza Municipal Council amesema tendering document, bidding document na special. Je, hizo zitatoweka? Niliposema watu wanabadilisha. Unajua huko nyuma huko zabuni moja zinaweza zikatoka hata specification mbili kwenye tenda hii. Kuletea wewe na anayompelekea yule, kuna kikaratasi anakachomoa, anaweka kakaratasi kingine. Bidder wengi nakuta amechelewa kupata bid security, sio? Anachukua bid security ya nyuma anaiweka, alafu ana bind ili afanye nini? Submission. Akisha submit zamani, sio sasa hivi. Akisha submit linaletwa sasa original, sio ameshapata baada ya wiki amepata, anawapelekea, wanaenda wanachomoa lile la linaletwa lile. Sasa hicho ndo tulichokuwa namaanisha pale kwamba sasa hivi once you have modified ile proposal data sheet au tender document data sheet, huwezi kubadilisha huyu iende hivi na huyu ije hivi, ni ile ile moja, kwa sababu wewe hauna mamlaka ya kuibadilisha once published. Bid data sheet hazitatolewa, ila huko mbele tutakako kwenda tunatamani ilink, yani si unakuta pale data sheet inavyokuja kama huja print. Kwa mfano PE mnapotengeneza zile conditions, unaona special condition au data sheet ile sehemu ya tender data, instruction to tender baada ya kupublish kule mwishoni. Sasa with big tunataka taarifa zile ziwe pale pale, haka kana modifyiwa haka hiki kikae pale, lakini hazitatoka. Kuna swali aliuliza la e-contract e-payment inawezeje kusaidia hii taasisi?
Mfumo sasa hivi wanaposhughulika na e-contracting inashughulika na MUSE. Kumbuka plan unafanyia PlanRep, sio? Malipo wanafanyia MUSE. Sasa unapotengeneza mkataba, kitakachokuja kwenye e-contract na e-payment itakuwa itaenda MUSE, inaenda MUSE ku search hiki kifungu ulichokiweka cha ujenzi wa barabara kutoka Mwanza South kwenda sijui kule juu Igogo, uliweka milioni 2. Mshindi hapa aliyeshinda ni milioni 10. Hatutakuruhusu usaini huo mkataba, ndio requirement, mpaka uhakikishe umemodify kwenye kifungu cha MUSE, yaani mpaka hela iwe pale imeshatimia milioni 10 hapo ndio sasa inakufunga saini mkataba. Na wakati hela ipo, hili tatizo la roho ya mtu, ni roho ya mtu tu. Yaani watu wengine wanamchukia Mabula kwa sababu ya wembamba tu, basi huyu bwana hanenepi, yuko hivyo hivyo, afya yake hivyo, anasema ana miaka zaidi ya 60, mbona hanenepi, anakuwa hivyo hivyo, haziki. Sasa ukichukia, mimi najitunza, unanichukia kwa sababu gani? Sijui kama ninaeleweka hapa. Ndio maana tunasema e-contract na e-payment ikishaanza kutekelezeka itasaidia kuondoa mazingira hayo ambayo yanapelekea tushindwe kuwalipa kwa wakati. Mwampesa HPMU TANESCO Mwanza, upendeleo special group, kundi wameungana wataalamu. Sasa ile special group ilivyokaa upendeleo, sasa hivi itaanza kwenye plan. Unapotengeneza general procurement notice yako, unasema pale tenda ya kufyeka majani barabara A imewekwa kwa ajili ya wakina, inasomeka pale, hii ni tenda kwa ajili ya wakina mama. Wanakuja special group, wa mama wamechanganyika na wababa. Tenda hiyo ilikuwa ya wanani? Wababa mmekuja humu kutafuta nini? Sijui kama naeleweka. Kuna mtu mmoja ilitokea Arusha, kuna tenda imetangazwa ya wamama. Sasa akasema ili iwashinde mama, ili ionekane ni wamama, unaikumbuka ile zabuni eh? Mama awe mwenyekiti wa hiyo kikundi. Sasa aliyekuwa mwenyekiti alikuwa ni baba. Unajua alichokifanya? Akaandika barua ya kujitoa, akamteua mke wake kuwa mwenyekiti wa kikundi, akapeleka halmashauri, kwa sababu vile vikundi vinasajiliwa na nyinyi wenyewe watu wa halmashauri. PPRA wanapewa tu taarifa ndio wanaingiza. Sasa haya makundi maalum, iwe ni women, disabled, old aged au youth, pale ndani kule kwenye mfumo tunataka tuweke kama ni women, kundi ikiwa ni la women, hata mwanamke mmoja atatolewa, unless iwe sheria kwamba kama wanaume basi wanaume wawe wachache, wanawake wengi, hao ndio litambulike kama kundi la wanaume. Lakini huwezi kupeleka mijusi ukasema ni mamba, haiwezekani. Kahambari ameuliza mtandao wanaomba walinzi 50, unakubali ukishinda malindo yako nje ya mkoa, wakati kama wangetuwezesha tungekoti reti sawa. Hii misrepresentation of facts. Yani kwa tenda kama hii, kwa akili ya kawaida, wewe wamekwambia walinzi wawe Mwanza mjini, yeye anawapeleka Magu, utasaini? Utasaini? Halafu swali la pili, uliwahi kufanya site visit? Pre-site meeting? Ulienda kutembelea? Uliuliza swali, hayo malindo yako wapi? Kama hukuuliza, huu uzembe wa nani? Uzembe wa kwako mwenyewe. Mtu amekwambia malindo haya yako Magu, wewe unakoti bei ya Mwanza mjini, halafu baadaye unaanza kulalamika.
Mwisho wa siku utarudi pale kwenye negotiation uambie, jamani, mimi hiyo zabuni siwezi, hata kama ni mshindi siwezi kuifanya kwa sababu huyo mtu amebadilisha taarifa, na taarifa hazitakiwi zibadilike wakati tenda iko tayari imefunguliwa. Sijui kama tunaelewana. Machilia consultant wa Simiyu anasema eneo specification, ratio, minimum range na qualification. Ndio maana hizi ratio pale, sehemu kubwa ya ratio ziko kwenye financial statement. Ndio maana anasema jamani, PPRA muwaonee huruma. Pale wameitwa wataalamu wa uhasibu walete zile ratio waweke, na wao wakakaa. Sasa unajua wakati mwingine samahani, lakini alikuwepo mtu mmoja alikuwa waziri, halafu wakati inatungwa sheria bungeni alishangilia sana. Ilivyokuja wakati ametolewa madarakani akaenda kukaa gerezani. Baada ya kutoka akapelekwa aende akafagie pale Sinza. Sasa akaja akaulizwa, akaambiwa hivi hivi, wakati ule mnatunga ile sheria, mbona wewe ulikuwa unashangilia sana, haukujua kwamba itakufuata? Akasema unajua ukiwa madarakani huwa hujui kwamba haya matatizo na wewe yanakuhusu, unajua yanawahusu wengine. Sasa hizi ratio zinapitiwa na kuangaliwa upya. Kwa mfano hata ratio ya volume ya procurement, average annual volume of procurement, sheria imeweka inasema angalau iwe 50, lakini kanuni zimetenguliwa juzi. Kwa wale ambao wameangalia sheria, kanuni mpya imesema ipunguzwe iwe ni 25% ya bidi yako ulioandika. Kama bidi yako wewe ulisema ni milioni 100, kwa hiyo average volume turnover yako inatakiwa iwe 25%. Kwa hiyo utakuta kuna marekebisho ambayo yatafanywa na kuna hesabu nyingine ziliwekwa na wahasibu kabisa. Sasa wale wahasibu walioweka, wengine sio wazabuni na wengine yani anafikiri kwamba mtoa mzabuni anapata sifa. Yani alafu Masuya ICT Mara anasema 10% upendeleo, vigezo ni nini? Kila zabuni itakayotangazwa kwa sheria hii tulionayo, kila zabuni ina upendeleo isipokuwa zile za donor financed projects peke yake, kwa sababu kanuni inataka tufate matakwa ya donor. Hizi za kwetu upendeleo ni 10%. Kwa faida ya darasa hili, upendeleo wa 10% unaanzia wapi? Baada ya kufanya evaluation yote, mkishapata mshindi katika evaluation ya kawaida, ndio unakuja upendeleo. Upendeleo unasema hivi, kama mshindi anatoka kwenye kundi A, kundi A ni zabuni loko, akitoka mshindi haihitaji kuweka upendeleo kwa sababu aliyeshinda ni nani? Loko. Kama mshindi anatoka kwenye group C, group C ni mzabuni wa nje, huyo tuna penalize 10%. Sasa zile 10% tunachukua ile bei yake ni milioni 10, liweka milioni 10 na laki moja. Huyu 10 na laki moja ni local, huyu foreign ni milioni 10. Kwenye award ni mshindi, lakini kwenye upendeleo tutaenda kumwongezea 10%. Valuation purpose ya award. Kwa hiyo inakalkuletiwa pale 10% ya milioni 10, milioni 1. Kwa hiyo anakuwa sasa kwenye evaluation award itakuwa ni milioni 11. Kwa hiyo milioni 11 maana milioni 10 na laki moja. Sijui kama tunaelewana. Zile hesabu tunataka watu wasi, kwa sababu tunajua matatizo yetu. Sisi tunataka kwenye mfumo tuweke, wewe sema tu huyu ni group gani, na hautasema kwa sababu kule kwenye mfumo wale wazabuni watakuwa wamejitambua wenyewe. Kwa hiyo wakishamaliza evaluation inakuja pale preference scheme applicability, unasema yes. Local unaweka 10%, joint venture 8% au 6%, foreign 0. Basi yani wewe utaweka tu hicho, halafu mfumo utakalculate wenyewe, utakwambia huyu hapa imepiga bei hii hapa, huyu bei hii hapa, kwa sababu tunajua wakigusa watu kufanya mienda. Sijui kama nimeeleweka.
Alafu Joeli System anasema tender advertisement wazabuni hawazioni sababu, na tena wengine wanakuja wanamwomba ye mwenyewe bei. Ziko sababu kubwa mbili ya aliandika e business. Kwa mfano, amesema biashara hii ni kwa ajili nunua matofali. Wewe kule umeandika construction material, na hii huku ni business line, ni wakati zabuni inatangazwa ni ya kununua tajeni watu wataalamu wetu wa ununuzi hapa, mnaitaga nini? Zile nini? Accessory supplies. Unaona hii mwingine business line aliyojisajilia. Sasa hapa kuna matatizo mawili. Kuna tatizo ambalo linatokana na mifumo Tausi, BRELA, kwa sababu nao wanatoa leseni na mamlaka. Sisi business line zinatokana na GFS code. GFS code ndio imeweka business line kule. Hiyo unakuta business, mfano wajenzi huku kuna sheria inasema hivi group contractor 5 akiungana na contractor class 4, sio anaweza akawa class zimesomeka na watu wengi wana hivyo. Contractor class 4 plus contractor class 3 anaweza kuwa contractor class 2. Sisi kwenye mfumo, ili wewe kuungana, tunaenda taarifa kutoka kwenye bodi yako iliyokusajili. Bodi iliyokusajili kule haijabadilisha. Kwa hiyo wewe huku unasomeka bado ni kwa mfano kama ni contractor class 4 utaonekana kama contractor class 4, na huyu mwingine ataonekana kama contractor class 5, hata kama wana JVC, mpaka wale bodi kule waje wabadilishe. Hawa watu wakishakuwa wameungana, waende kwenye mfumo wao warekebishe, kusudi tunapoenda kupick information kutoka kwao tukute ile taarifa in joint venture with huyu, now it's read as contractor class 3. Nje ya hapo we hautaiona hata kama imetangazwa. Mwingine ameandika hivi, mimi kazi hii, lakini class 3, class 2, class 1 anaweza kuifanya, lakini kwa sababu umerestrict pale, umesema unataka contractor class 5 hataiona, 3 hataiona, 2 hataiona, 1 hataiona. Sasa hilo sio tatizo la mfumo, ni tatizo la business line. Na kulitokea tatizo katikati hapa, tulibana, tulivyobana watu wakawa wanabadilisha. Kuna watu wengine wana kuja kuandika business line kule mwishoni, anajua Mama Komba hapa ameandika business line hizi mbili, supply of stationery and procurement advisor. Niweke mfano, anatangaza tenda ya supply of stationery, halafu business line anayotaka ije procurement consultant. Si kama naeleweka? Sasa huyu mwingine hataiona, hata kama ni mtu wa stationery, atakayeiona ni huyu consultant, kwa sababu pale business line iliyoombwa na PE ndio inayoenda kutainya hapo bungeni kule hamtakaa, kwa sababu wale kule na wao wanafanyaga biashara na madiwani na watu wao kule. Akauliza swali la pili, duration 120 validity, lowest evaluated bidder, hakuna taarifa. Tumeliona hilo tatizo. Sasa hivi tunatengeneza kamoduli ambako katasaidia, yaani bid validity zikibaki siku 21 inatoa taarifa.
Ikipita siku 21 baada ya validity kwisha, inazuia hautafanya lolote mpaka wajulishe wazabuni wote kwamba bid validity imekwisha, ninaomba muextend. Na ukisubiri mpaka maiti umezika, ile zabuni manake uitangaze upya, kwa sababu maiti ikizikwa haifufuliwi. Si ndo kanuni? Yaani wewe unasubiri mpaka validity ishe, halafu unasema unaomba extend. Umeshazika maiti, mnafika nyumbani mnakumbuka, tulimvika na pete, mnaenda kufufua ili afufuke. Nestori Julius anasema negotiation ukomo, nafikiri hilo nimelijibu. Kanuni 216, mzabuni anabidi kuzidi bajeti, alafu anashinda anakataliwa. Wazabuni wetu wengi, mimi najua tatizo kubwa alilonalo ni moja tu. Kama zabuni ni single source, kama zabuni ni single source, rate unajadili rate, kwa sababu hiyo haushindanishi. Lakini wewe zabuni ni open, watu wameshindana kwenye rate, wameshinda, halafu huyu ameshinda, halafu wewe unasema imeenda above budget. Kifungu hicho ulichokisema umekisoma sivyo inavyopaswa, kwa sababu imeandikwa hivi, abnormal or abnormal low or abnormal high is not ground for rejection of tender. Si ndio imeandikwa hivyo? Au mimi nasoma kanuni za kwangu peke yangu? Eti jamani, si ndio imeandikwa hivyo? Sasa mtu anafikeje anakukataa wewe kwa sababu ni you are relatively high? Kwa sababu kama alitaka ili bajeti yake ionekane, alitakiwa atumie fixed budget procedure. Sijui kama tunaelewana. Fixed budget procedure unasema mimi zabuni yangu mtu akizidi milioni 100 sina hiyo hela. Sasa wewe haujasema, umenyamaza. Mimi ninabidi kivyangu vyangu napata milioni 100 na 100,000, unasema you are relatively abnormally high, na ilikuwa ni open. Yani ukishusha ni kwa sababu ya uoga wako. Uoga wako pale. Mimi ni mkufunzi, kuna wakati fulani huwa nafundisha, mwanafunzi akisema mwalimu alinitisha kwamba eti ataninyima marks ndio maana nilifanya hivi, na kutandika mara mbili. Na kutandika mara mbili. Kwa nini nakutandika mara mbili? Kwa nini hukuja kuniambia hayo maneno kabla ili mimi ni deal na huyo mwalimu? Kama naeleweka. Sasa why are you going to negotiate something which you have already won? Unakuja shusha bei. Please, kama wewe nishushe, haya wewe bei ulionayo iko wapi? Haya, huwezi kutafuta sehemu nyingine hapa. Lakini kwa sababu ya uoga kwamba unajua nitanyimwa, nitapata tabu. Sasa kama wewe uoga wako kubali. Nulu TANESCO Maina LPO, na kwa marekebisho ya maneno aliyoyasema ni vetting, na mimi nilishangaa pale mwanasheria na saini wanakataa kusaini. Tena sio kwamba wanakataa kusaini vetting ya hiyo tu, sio kwa wanakataa kuveti hiyo tu. Mi wanasheria ninao wafahamu wanakataga kuveti hata ile mikataba mikubwa, hata ile mikubwa. Na kuna wakati yani watu wengine huwa hatuelewi yani namna tunavyotengeneza mikataba, zile contract terms, zile waelewe, zinatengenezwa na mwanasheria wa serikali in collaboration with PPRA. Yani yeye ndio anayetengeneza. Tunataka form of agreement iwe hivi, wanakubaliana, wanaleta. Sasa tengeneza ile. Mara ya kwanza ile form inasema form of agreement, wamekubaliana form of agreement. Ukimpelekea mwanasheria huyu anasema hapana, andika contract. Ukimpelekea huyu anasema hapana, contract agreement. Una samani wanasheria mlioko ndani, yani wasomi wenzangu, tukikutanaga, yani hajawahi kuacha kubishana hata kitu ambacho ni straight, hawajawahi kuacha kubishana.
Yaani ile rangi pale ni nyeupe au sio nyeupe? Wanasheria pale wakisimama watatu itaanza hoja. Samahani jaji, si wewe nimekutu. Lakini that is what is it. Yaani wanashindana mpaka unafikia mahali. Nakumbuka kuna siku tumekaa Iringa. Yaani unajua, niweke tu mfano mmoja, mheshimiwa unilinde, hii ni kwa ajili ya kikao hiki, ni bosi wangu. Kwenye circular resolution ile power of attorney inasambiwa power of attorney lazima iambatanishwe na circular resolution. Sasa nikamuuliza mwanasheria, hivi power of attorney by definition ni nini? Si nguvu ya kwangu mimi kumpa huyu assign kwa niaba yangu, si ndio maana yake? Sasa, circular resolution inatengenezwa na bodi, sio? Bodi inakaa kwa mwaka mara moja. Zabuni zinatengenezwa kila siku. Unaweza ukaiitisha bodi kila wiki. Sasa unamkuta mtu anasema ninamtoa huyu kwa sababu circular resolution ilikaa mwezi wa kwanza, tenda hii imeombwa mwezi wa 8. Sasa tukaambia hebu sisi hii ka sehemu ka circular resolution tukatoe kwanza, halafu tuseme tu isainiwe na authorized public notary na nini, isainiwe na huyo. Siku nzima tulidebate hicho. Sasa madamu mimi nakuelewa na hata mimi sina majibu. Hata mamlaka haina majibu kwa sababu anayeruhusiwa kuveti ni yeye. Kama umemwelimisha amekataa, wewe cha kufanya andika barua kwa bosi wake, mwanasheria mkuu wa serikali, kwamba bwana, tunaomba ukopi PPRA mtusaidie, huku wanatufanyia hivi. Kwa sababu wakati mwingine mtu anakataa tu kuveti kwa sababu tu. Kuna wakati mmoja ananiambia hivi veti, akasema sisi hatuwezi kuveti kwenye mfumo. Kwa nini kuveti kwenye mfumo hatuwezi? Yaani si PPRA mtakuwa mnaona siri zetu. Naambia sisi hatuoni. Haiwezekani, hata PE atakuwa anaona communication ninazozifanya. Sasa mwisho wa siku tukamuuliza hivi, serikali kwa serikali, si kuna hii mawasiliano, barua zinapita kwenye nini? Mnaita hii ofisi, sio? Hii ofisi mnatumia ndio. Huku kuveti huwezi kuveti. Huku itakuwa inaonekana. Shida ni kwamba nikikana karatasi, head wa PMU atakuja kuniuliza, mzee vipi? Nilikuletea umeveti? Bado anakaa nayo. Bwana kule wananisumbua. Sasa na wewe, yani tunaondoa ile physical contact, lakini watu bado wanaing'ang'ana, wanaivuta. Ukipata muda tumia government kuna G2G ambayo GIPSA ameshajisajili kule, TAMESA amejisajili, haya makumbi kumbi yanayotengenezwa yote amejisajili. Ukiingia kama utapata shaka, tumia ile namba ya simu ya help desk, kwa sababu ile pale imekusaidia kabisa kurekebisha. Michael Buchosa anasema ameshinda zabuni, wanachangia serikali asilimia. Hili swali lilikuwa sijalielewa vizuri. Alafu akaendelea, kuna hazisomani, umeshinda negotiation, wanaenda kunegotiate, zabuni ilikuwa ni milioni 12, wewe umeshinda milioni 6, halafu kule haibadiliki. Sijaelewa, kwa sababu mkisha negotiate hata ile award letter inatoka negotiated amount, haitoki bid amount. Mkataba unapotengenezwa unatengenezwa kwenye negotiated contract award amount, hautoki kwenye ile submission. Haya yalikuwa ni maswali yaliyoulizwa olo. Kuna maswali yameletwa online. PPRA iandae bei kikomo. Jukumu hilo inalifanya sasa hivi, lakini lina matatizo kwa sababu unaweza ukakuta yani bei kikomo ukiweka kwa mkoa, Ukichukua Magu, bei ya Magu na Mwanza ukaweka bei moja italeta matatizo. Kwa hiyo debate iliyoko ni namna ya kukusanya zile taarifa je, iwekwe bei mikoa, iwekwe bei kikoa wilaya. Nchi yetu hii sisi tukule tunaotoka Mbinga, ukitoka Mbinga mjini alafu kaenda Mbamba Bay ni kilomita 200. Yaani kutoka halmashauri ya wilaya ukaenda kule ilivyokuwa ni kilomita 200. Bei ya kule petroli Mbinga 4,000 pa lita, Mbamba Bay 5,000. Alafu bei wanauza kwenye makopo. Na usiponunua hiyo wewe uko kule na gari yako hauwezi kutembea, lazima utanunua kwenye makopo. Bei kikomo utawekeje? Kwa hiyo hii study inafanywa taratibu. Nafikiri tutakapoingia ile ya modu zile mbili za mwisho itasaidia kupata bei kikomo. Kwa nini mmetoa fomu tenda kwenye mikataba ya LPO? Ili nafikiri itabidi tutaliangalia kwa nini imetoka, lakini kawaida ile bid form haitolewi. Swali jingine ambalo limekuja kwenye mfumo, kama bajeti ya serikali inaendana na bajeti ya ununuzi, je, kwa nini madeni mengi baada ya NeST? Baada ya NeST watu unajua kutengeneza mkataba si imekuwa rahisi sana. Kwa hiyo anapiga tu simu, nimeweka tenda, anakuja. Akitoa zabuni, akimpa yule mkataba, akiletewa hela anapeleka kwenye matumizi mengine, huku hela ile haibani. Na kinachofanyika wengi unakuta amempa huyu zabuni, amempa huyu mkataba, amempa huyu mkataba, asipomlipa huyu mia kwa yule. Hilo nalo kuna dawa yake inatengenezwa ndani ya mfumo ambayo itakuja kutekelezeka. Sasa tuianzie contract management model, litaendelea kuwa hivyo hivyo. Kuna unatangaza quotation siku 7, mzabuni anasema amecomply, akishinda anaomba negotiation. Kuomba negotiation ni kawaida. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa. Let us negotiate, kwa sababu negotiation ni harmonization ya terms and conditions. Ndio maana unakuta kwenye consultancy negotiation ni mandatory. Mimi nikiandika technical proposal, the jargon word niliyoiandika, hata kama wewe unaielewa vile, lakini maana je inaweza moja? Wanasheria wanaweza wakanisaidia vizuri sana. Kuna mtu mmoja, kesi moja juzi juzi hapa aliulizwa akasema, yaani mimi namshangaa hakimu, nimemuuliza hiyo sijui kinyume na maumbile ni sehemu gani, ameshindwa kunijibu. Sijui kama ninaeleweka. Yaani unakuta yale kwa sababu ndio maana ya negotiation. Sasa wewe usiogope negotiation. Negotiation ni clarification. Na kwenye negotiation wewe ufurahie, kwa sababu ndio utaenda kumwambia hela ipo kwa kazi hii nakuletea kesho kutwa, unaweza kunilipa advance, sio? Sasa sisi tunaogopa negotiation kwa sababu unafikiri ukienda negotiation unaenda kushushiwa bei. Kwanza ukumbuke, ukifika kwenye negotiation, swali la kwanza unalotakiwa kumuuliza PE, unamuuliza hivi, mshindi wa pili alikuwa na bei gani? Halo? Muulize, yani kabla haujaanza, mshindi wa pili alikuwa na bei gani? Kwa sababu kama mshindi wa pili alikoti milioni 200, wewe ulikuwa na milioni 150, akakwambia shusha, mwambie nenda kamchukue wa pili. Basi umemaliza, huna haja ya kuendelea na negotiation. Lakini kwa sababu sisi wenyewe hatujiandai. Swali jingine, kama zabuni haina waombaji mara baada ya muda wa kufungua kufika, PPRA imejipangeje kutoa taarifa ya non submission hata kama taasisi inarudia kutangaza zabuni hiyo? Ndio maana tunasema kutakuwa na auto opening. Kwenye auto opening tumetengeneza template. Ikifika muda wa kufungua haujafungua, kuna template itatoka, zabuni hii haina submission, inapeleka taarifa kwa wote. Ila kama yeye anataka kuizuia kabla ya kufungua na haina submission, anaienda pale anasema naomba ni advertise. Akigonyeza tu ile button ya advertisement inazunguka kwa wote na wote wanajulishwa. Ana comply kuleta kifaa kwa milioni 7, halafu akishinda anasema bei ndogo, Anashinda tena, anataka alipe ndo alete vifaa. Hii hapa wazabuni wale wazabuni wetu hawa wengi, wakati mfumo unaanza alikuwa anafikiri anavyobonyeza bonyeza pale, yani yeye anafikiri anabonyeza bonyeza tu simenti labda class C sijui kwa sijui 25 sijui nini, mnajua wenyewe. Yeye anajua kabisa hii hapa ni 35,000 per cubic meter, anabonyeza 3 5 alafu 0 0 zile anasema itajiandika yenyewe.